Ahlan wasahlan, karibuni sana katika mafunzo ya Mafunzo New Curriculum Television, na leo ningependa kuwapeleka moja kwa moja katika somo la Kiswahili ambapo leo ningependa tuendelee zaidi. Kumbuka Kiswahili ni lugha ambayo tunaienzi sana katika sehemu hii ya Afrika ya Mashariki na hali kadhalika upembe wa Afrika Mashariki na sehemu nyingi za bara hili letu la Afrika, na hata ukienda kule Europa, kule mashariki ya mbali, mashariki ya kati, Kiswahili kinazidi kutamba na kuenziwa. Basi leo mimi katika harakati za kupigia Kiswahili ndebe, ningependa leo niwafunze wanafunzi mahali popote mnaponitegea sikio, enyi mkiwa wanafunzi kuanzia gredi ya 4, ya 5, ya 6, ya 7, ya 8, kidato cha kwanza, cha pili, halikadhalika vyuo vyote mpaka vile vya anuwai. Leo ningependa niwafunze nomino, aina za nomino. Lakini kwanza nipambanue nomino ni nini? Nomino ni jina. Katika Kiswahili kuna majina ya aina mbalimbali, na ndio maana leo kipindi changu ni mahususi sana nichambue swala nzima hili la aina za nomino, ama ukipenda zifahamu aina za nomino. Na leo ningependa nichambue aina 7 za nomino, na wakati mwingine kipindi kingine Mungu akinijalia pumzi na wewe akikujalia, niendeleze zaidi kuzifafanua aina nyinginezo za nomino. Nomino ya kwanza ni nomino za pekee. Nomino za pekee. Je, nomino za pekee ni nomino zipi? Kumbuka nimetangulia kusema nomino ni jina, na sababu kuu ya kuchambua hizi nomino ni kwamba zinakanganya sana wakati wa mtihani, na hili limetokana na yale ambayo nimeshuhudia katika mitihani iliyofanywa ya kuhitimisha muhula wa pili mwaka huu wa 2024, ambapo wanafunzi wengi wengi wameonekana kutofahamu kabisa, na ndio maana ikanilazimu niandae kipindi hiki ili niweze kuwakumbusha na kuwafunza aina hizi za ngeli nomino. Aina ya kwanza, nomino za pekee. Je, mwanafunzi umekaa kitako na kalamu? Natumai umekaa. Nomino za pekee ni nomino ambazo hutaja majina ya vitu halisi. Kwa mfano, majina ya watu, majina ya siku, majina ya mabara, majina ya miungu, majina ya miji, majina ya nchi mbalimbali, majina ya miungu, majina ya miezi, majina ya milima, mito, sikukuu mbalimbali. Hizo zote ni nomino zinazojipachika katika aina za nomino za pekee. Na kumbuka, nomino hizi za pekee inapoandikwa ni lazima ianze na herufi kubwa, capital letter. Na hizi ndizo wazungu wataziita capital, zinaitwa nouns, and they should always begin with a capital letter. Tuende katika aina ya pili ya nomino. Nomino za kawaida. Nomino za kawaida. Nomino za kawaida ni majina halisi ya vitu, majina yanayotaja vitu vya kawaida. Kwa mfano, chakula, mboga, mti, dada, kaka, ukuta, uwanja, ugonjwa, kuku, kalamu, ng'ombe, mto, mbuzi na kadhalika. Kwa hivyo nomino za kawaida hutaja majina ya vitu mbalimbali, mchanga, nyasi, vitu kama hivyo. Aina ya tatu ni nomino za wingi. Nomino za wingi ni nomino zipi? Nomino za wingi hutaja vitu ambavyo hupatikana katika hali ya wingi tu. Vitu hivi ni kumaanisha kwamba huwezi ukavihesabu kimoja kimoja ukaweka kando, kingine ukaweka kando, kila wakati hupatikana vikiwa katika hali ya wingi.
Mifano ni sukari, damu, maziwa, mate, kamasi, asali, petroli, manukato, chumvi au munyu, mchanga, tuseme nywele, nyota na kadhalika. Nyota za angani, nywele kichwani, kamasi, mchanga, hizo tu ni baadhi ya nomino za wingi, majina ambayo hupatikana tu katika hali ya wingi, lakini kimoja kimoja haiwezekani. Aina ya nne ya nomino, nomino za vitenzi jina. Nomino za vitenzi jina. Ewe mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mtazamaji, nomino za vitenzi jina huanza kwa kiambishi ku na huwa kama vitenzi. Kile kiambishi ku kinaunganishwa na kitenzi alafu kinaunda nomino inayoitwa nomino kitenzi jina. Mifano ya vitenzi jina ni pamoja na kulala, kulima, kukata, kusoma, kupika, kuchora, kuandika, kuomba, kuinjika, kuepua, kudunda, kuchapa, kuchapisha, na kadhalika. Mbona tu ianze na kiambishi ku na ifuatiliwe pale na kitenzi. Hiyo itakuwa nomino kitenzi jina. Aina ya tano ni nomino za makundi. Nomino za makundi. Nomino za makundi, mtazamaji, ni nomino ambazo zinazotaja, ni nomino ambazo ama ni maneno yanayotaja vitu vya aina moja vikiwa pamoja ama vikiwa pamoja na wingi. Vitu vya aina moja vikiwa pamoja kwa wingi. Vitu vya aina moja vikiwa pamoja kwa wingi. Kwa mfano, kikosi cha askari. Sasa kikosi ni nomino ya makundi na kinalete pamoja askari wengi walio pamoja. Askari wengi wakiwa pamoja huitwa kikosi cha askari. Wazee wengi wakiwa pamoja wanashughulikia kesi ama baraza lile ama mawaziri wa serikali fulani wa taifa fulani wakiwa pamoja, hilo huitwa baraza la wazee ama baraza la mawaziri. Sasa baraza pale ni nomino ya makundi. Mfano mwingine wa nomino ya makundi ni pamoja na nguo. Tunasema tita la nguo. Tita ni nomino ya makundi. Hali kadhalika kuna safu ya milima. Milima mingi ikiwa inafuatana, hiyo huitwa safu ya milima. Usiku tunapoangaza angani tunaona thurea ya nyota, thurea ya nyota. Alafu kwenye kichwa, kwa mfano zile nywele ambazo zinateremka huitwa shungi la nywele, shungi la nywele. Kuni nyingi kwa pamoja, hizo huitwa tita la kuni. Hali kadhalika wanafunzi wakiwa wengi darasani huitwa darasa la wanafunzi, darasa la wanafunzi. Wale wadudu waitwao nzige wanaporuka wakiwa wengi tunasema wingu la nzige, wingu la nzige. Na hali kadhalika mawingu mengi yakikusanyika mahali pamoja tunasema wingu ama tuseme moshi unaitwa wingu la moshi, wingu la moshi mweusi. Hali kadhalika kuna msitu wa miti, miti mingi pale pamoja, msitu wa miti. Na usisahau magari mengi yakifuatana, huo nao ni mlolongo wa magari. Na je, noti nyingi pamoja tunasema bunda la noti, bunda la noti, bunda la noti. Noti nyingi zimefungwa pamoja, hilo ni bunda la noti. Kwa hivyo hizo tu ni baadhi ya nomino za makundi. Twende kundi la aina ya sita ya nomino, nalo ni nomino ambata. Nomino ambata, nomino ambata ni nomino iliyoundwa kwa kuunganisha nomino mbili. Nomino ambata ni nomino iliyoundwa kwa kuunganisha nomino mbili. Kwa mfano, mwana siasa. Mwanasiasa imeundwa na nomino mbili. Mwana imeunganishwa na siasa, ikawa nomino moja mwanasiasa. Mbwa mwitu, umbwa ukiunganisha na mwitu unaona nomino moja ambayo inaitwa umbwa mwitu. Askari ukiunganisha na kanzu ukileta pamoja unapata askari kanzu. Mwana ukiunganisha na jeshi unapata mwanajeshi. Gugu ukiunganisha na maji unapata ngugu maji. Na mifano mingine kama vile mbalamwezi, mwananchi, wanakamati, mwana mazingira, mwanamwali, mlinda lango, punda milia na mengineyo mengi. Hizo tu ni baadhi ya nomino ambata. Na aina ya saba ambayo nitahitimisha nayo kwa leo ni nomino za dhahania. Nomino za dhahania. Nomino za dhahania ni majina yanayotaja vitu ambavyo, namba moja, haviwezi kushikika kwa mikono. Huwezi ukashika kwa mikono. Namba mbili, kuonekana, haviwezi kuonekana waziwazi kwa macho kama vile unavyoniona. Mifano ya vitu hivi ambavyo haviwezi kuonekana, ama tuseme mifano ya majina ya vitu hivi ambavyo huwezi ukavishika, vishikiki na wala havionekani kwa macho, ni kama vile ujuzi, upendo. Huwezi ukashika upendo. Ndio unaweza kuona mtu anaonyesha upendo, lakini ule upendo huwezi ukauguza hivi, na wala huwezi ukaelezea upendo rangi yake ni gani. Kuna uvivu, ndio unaweza kuona dalili za uvivu ndani ya mtu, lakini ukaweza ukaushika ule uvivu kwa mikono na wala huwezi ukauona kwa macho. Ulevi, unaweza kuona mtu anaweza ukamelewa, lakini ule ulevi huwezi ukaushika ukasema wewe ulevi kuja hapa, ama ukaelezea ulevi ni rangi gani. Wivu, unaweza kuona mtu ambaye ako na wivu na wewe kwa sababu kile unafanya ama umfanikiwa, lakini sasa ule wivu bwana, huwezi ukaushika ukaung'oa kutoka ndani yake, wala huwezi ukaelezea ni rangi gani. Na ule wema, yule mtu amejaa wema, ule wema huwezi ukaushika na wala ukawezi ukaelezea rangi gani. Kwa hiyo majina kama vile ujuzi, upendo, uvivu, ulevi, wivu, wema, uwajibikaji, amani, umoja, uhodari, uoga, umaskini, usafi. Hizo tu ni baadhi ya nomino za dhahania, na mifano mingine nitakupatieni katika vipindi vijavyo. Kwa hivyo, ewe mwanafunzi, ni vizuri tuandamane pamoja ili uweze kukielewa Kiswahili kinagaubaga. Asante.